Wamechagua kwamba iwe sikukuu ya wababa na ni sikukuu yetu.
They chose that this day should be Father's Day. It is our day.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, ni sikukuu yetu wakati ya Mungu alipotuumba katika Edeni,
It is our day when God,
alituweka katika Edeni
He put us in the Garden of Eden.
akasema tuwe.
He said we should be.
Amen, amen.
Amen.
Na ndio maana tuko.
And that is why we are here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya wababa leo.
It is Father's Day today.
Basi ni hivyo, lakini hatutaenda na mengi kwa hayo.
It is like that. But we will not talk a lot about that.
Chukua kitabu chako tusome neno la Mungu.
Take your Bible for us to read.
Chukua kitabu chako tusome neno la Mungu.
Take your Bible. Let us read the word.
Naona wengine hawachukui vitabu.
I see a lot of people are not taking their books.
Chukua kitabu chako.
Take your Bible.
Pastor ameleta vitabu hapa tununue.
Pastor bought books here so that we can buy, but people do not want to buy books.
Lakini sasa watu hampendi kununua vitabu. Pastor, ulileta vitabu? Yeah, vitabu viko hapa.
He bought books.
Pastor iko na vitabu.
Pastor has books there.
Msikuwe mnatia vitabu masakoshi nyumbani.
Do not put your books in bags at home.
Kuko wengine waliviacha nyumbani, lakini sasa kipindi wavilete kanisani hawapendi kuvileta kanisani.
A lot of people left them at home. But then the service of today, they do not want to bring it.
Bwana atuhurumie sana.
Amen.
Chukua kitabu chako tusome.
Take your Bible for us to read.
Tunasoma Luka 6:6-11.
We're going to read Luke chapter 6, verse 6, 16.
Luka mtakatifu mlango wa 6 verse ya 6 hadi 11.
Luke chapter 6, verse 6 to 11.
Nilitaka tusome hizi verse ili tuelewe nini tunataka tuzungumze.
I wanted to read these verses so that we can understand what we are wanting to talk about.
Sababu tungesoma hii verse ya 6 tu, labda haungeelewa nini tunazungumza.
We could have read this 6th verse only. Maybe you would not understand what we are talking about.
Kinataka twende pamoja, unipatie macho huku na akili zako ziweke huku.
But I want us to go together. I want you to look at me, and you should focus on me.
Usianze kuacha kwanza vya nyumbani kwanza.
Leave home things.
Acha shida zote za nyumbani.
Leave all your problems.
Sahau kwamba uko na bili nyumbani.
Forget that you have a bill at home.
Sahau kwamba watoto watakula nini.
Forget that what the kids are going to eat.
Basi nikabidhi mawazo yako kwa Mungu.
Focus on me. Focus your thoughts on me.
Cha Roho Mtakatifu azungumze nao kwa saa hizi.
Let the Holy Spirit talk to you today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kijana aliye tayari asome pale, achukue microphone asome pale haraka haraka tuende.
Any youth that is ready? Luke chapter 6, verse 6 to 11 says, On another Sabbath he went into the synagogue and was teaching, and a man was there whose right hand was shriveled. 7. The Pharisees and the teachers of the law were looking for a reason to accuse Jesus. So they watched him closely to see if he would heal on the Sabbath. 8. But Jesus knew what they were thinking and said to the man with the shriveled hand, Get up and stand in front of everyone. So he got up and stood there. 9. Then Jesus said to them, I ask you, which is lawful on the Sabbath, to do good or to do evil, to save life or to destroy it? 10. He looked around at them all and then said to the man, Stretch out your hand. He did so, and his hand was completely restored. 11. But the Pharisees and the teachers of the law were furious and began to discuss with one another what they might do to Jesus. Amen.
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 Ikawa siku ya Sabato nyingine iliingia katika sinagogi.
Aliingia.
Aliingia katika sinagogi akafundisha, na mlikuwemo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepoza. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba atamponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshitakia. Lakini yeye akatambua mawazo yao, akawaambia yule mwenye mkono uliopoza, ondoka, simama katikati. Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, nawauliza nyinyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya? Kuponya roho au kuangamiza? 10. Akawakazia macho wote pande zote, akawaambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akanyosha mkono wake ukawa mzima tena. 11. Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao watendaje Yesu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Tusome neno hili au tuzungumze neno hili, tufundishane haya maneno, tujadiliane haya maneno.
To discuss about this word, to teach each other these words. We should talk amongst ourselves about this word.
Katika haya yote nimechukua kichwa cha haya maneno ambayo nasema shusha pressure.
But through all of this, I have took the term of this word that says, put your pressure down.
Amen.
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 Shusha pressure.
Reduce your pressure.
Yaani shusha moyo.
Reduce your heart.
Moyo wako ushushe.
Your heart, put it down.
Maana pressure ikishapanda utaweza kufa.
Because if pressure increases, you might die.
Utaweza kuwa na hali mbaya.
You might be in a bad situation because pressure has increased so much.
Maana pressure imepanda sana. Lakini asubuhi ya leo nataka nikuambie hivi, shusha pressure yako ili kwamba usipatwe na mambo mabaya.
But this morning, I want to tell you this. Reduce your pressure so that you do not have bad situations.
Amen.
Amen.
Ambia jirani yako shusha pressure.
Tell your neighbor, reduce your pressure.
Ameishusha.
Have they reduced it?
Haleluya.
Amen.
Yesu anaingia Kapernaum.
Jesus goes to Capernaum.
Yesu yuko katika sinagogi anafundisha.
He is in synagogue. He is teaching.
Yuko anafundisha mkutano mkubwa.
He is teaching a group of people because they knew Jesus.
Maana Yesu alimjua kwamba yeye anatenda miujiza.
He is the one that does miracles.
Yuko ndani ya sinagogi huko Kapernaum.
He is in synagogue, there in Capernaum.
Kapernaum ni sinagogi ambayo Yesu alipenda sana.
Capernaum is a synagogue that Jesus loves so much.
Kwa leo ukifungua Google yako unaangalia sinagogi ya Kapernaum, utaangalia pale katikati
For now, if you open Google, you see synagogue in Capernaum. You see there in the middle,
kumedizaniwa
they've designed
picha ambayo ni ya nchi ya Kongo.
a picture that has Congo in it.
Haleluya.
Amen.
Yaani country ya Kongo inachorewa pale.
The Democratic Congo is drawn there.
Kuko tiles tangia hiyo wakati mpaka hivi leo, hiyo tiles haijaishaka.
There are tiles since then till now. Those tiles has not vanished.
Yaani iko pale, ile design, ile picha ya nchi ya Kongo iko katikati pale kwenye kulikuwa madhabahu,
They are still there. That design, that image of Congo is there in the middle where there were
kwenye kulikuwa altar.
altars.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na Yesu alifundisha katika hii sinagogi, lakini hataki tuingie katika hayo mambo.
Amen. And Jesus taught in this synagogue. We're not going to go into that business.
Hizo nyingine story ya hiyo picha ya Kongo huko.
That is another story of that image of Congo.
Lakini Yesu akaingia ndani ya hili sinagogi akaanza kufundisha.
But Jesus went into that synagogue. He started teaching.
Biblia inasema hivi, katikati ya ule mkutano palikuwepo na mtu ambaye alikuwa amepooza mkono wa kuume.
The Bible says this. In the middle of that group, there was someone that put their hand up.
Mkono wake ulikuwa umepooza, ulikuwa umeoza.
Their hand was shriveled. The hand was rotten.
Na Yesu alipomwona akamwonea huruma huyu baba.
And Jesus saw him, felt bad for that person, that man.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akauliza watu hivi, je,
He asked people, why?
ni halali kutenda mema kwa siku ya Sabato au kutenda mabaya?
Is it good to do good on the Sabbath day or to do evil?
Watu wakawa kimya.
People were silent.
Lakini Biblia inasema hivi kwamba walikuwa wanaangalia wakimuvizia waone nini atafanya.
But the Bible tells us that they were seeing if they want to see what he's doing.
Lakini na shabaha yao ilikuwa ni kwamba akifanya jambo hapa wachukue njama ya kuweza kuanza kumkamata na kumuua.
Their purpose was, if he does something here, they'll take weapons, they'll take the act and kill him.
Bwana tume sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Yesu anawaangalia hawakusema kitu, lakini walijua kwamba sheria ya Moses inasema hivi, siku ya sita fanya kazi, lakini siku ya Sabato, yani siku ya saba, kaa tulia, usifanye kitu.
When Jesus was looking at them, they didn't say anything. But they knew that the law of Moses says this: on the sixth day, do work. But on the Sabbath day, on Saturday, do not do anything.
Sasa watu wakakaa hivyo, wanajua siku ya Sabato ni kukaa kimya.
People were living like that. On Sabbath, it's just work, sitting down and resting.
Sasa Yesu naye anataka mponyeshe huyu baba.
Jesus wanted to heal that person.
Amen.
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 Yesu akasema hivi, akamwambia ule mtu mgonjwa, simama.
Jesus said this. He told the man, stand up.
Wakati alisimama, watu wakaanza kuangalia, sasa anataka kufanya nini?
And when he stood up, people started looking around. What is he trying to do?
Yesu akamwambia, nyosha mkono wako.
Jesus told him, put your hand up.
Wakati aliponyosha mkono, Biblia inasema akapona ule ugonjwa wake ambao ulikuwa unamsumbua miaka mingi sana.
When he put his hand out, the Bible says that that person was healed. The hand that was Giving him trouble for so many years.
Lakini Mafarisayo kwa sababu ni watu wabaya, hawakutaka kwamba huyu baba angepona.
But the Pharisees, because they're bad people, they did not want that person to be healed.
Mungu atuhurumie sana. Sasa pressure ikapanda.
Amen. Pressure increased.
Amen.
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 Mafarisayo pressure ikapanda.
The Pharisees, pressure increased.
Wakasema yawezaje?
They said, how is this possible?
Awezaje mtu huyu kuweza kumponyesha huyu mtu siku ya Sabato?
How did he heal this person to heal this man on the Sabbath day?
Na inakataziwa usifanye chochote siku ya Sabato.
And it is refused. You should not do that on the Sabbath day.
Mungu atuhurumie sana.
God forgive us.
Roho zikapanda.
Pressure increased.
Yesu anasema hata kama imekuwa hivi, lakini imetupasa kufanya kazi zake yeye aliyetuleta duniani.
Even if it is that way, we must do his work. Him who brought us in this world.
Amen.
Amen.
Mtu akapona,
That person was healed.
lakini Mafarisayo hawakutaka huyu baba aweze kupona.
But the Pharisees, they did not want that man to be healed.
Sasa Yesu akauliza hivi, kama nimefanya hivi sasa na ninyi roho zinavimba.
Jesus asked, if I did this, your hearts are broken.
Akawauliza hivi, je, ni yupi miongoni mwenu siku ya Sabato akiwa na mwanakondoo na huyu mwanakondoo akidumbukia shimoni siku hiyo hiyo ya Sabato, je, atamwacha huko angamie?
He told them, who amongst you on the Sabbath day, if they have a goat and this shepherd, if they go into a hole on that same day of the Sabbath, will you leave them there to suffer?
Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu akamwambia hivi,
Jesus asked them this.
kabaki kimya, lakini walisikia kwamba ni kweli, kwa sababu hauwezi kufanya hivyo.
They were silent. But they heard that there was something. Because you cannot do that.
Hata kama ni siku ya Sabato, unaweza kwenda kumwokoa ule mtu ili kwamba asiweze kufa.
Even if it is a Sabbath day, you should go and save that person so that they do not die.
Lakini Mafarisayo walikuwa wanafiki,
But the Pharisees, they had hatred in them.
walikuwa wanafiki, pressure zao zikapanda, lakini Yesu alikwenda kuzituliza.
They had hate. Pressure increased. But Jesus did.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akamponya huyu baba hata kama ilikuwa siku ya Sabato, maana neno la Mungu linasema Yesu ndiye Bwana wa Sabato.
Jesus healed that man, even if it was a Sabbath day. Because the word of God says, Jesus is the God.
Hakuna siku ambayo mtu hawezi kumtumikia Mungu.
There is no other day. There is no day that a person cannot work for the Lord.
Hakuna siku ya kupumzika kwamba hii ni siku ya Sabato.
There is no day of rest to say this is the Sabbath day.
Maana Yesu ndiye Bwana wa Sabato.
Because Jesus is the Son of Sabbath.
Maana alikuja kwa kuokoa roho ambazo zilizopotea.
He came and saved the heart that had been lost.
Amekuja kushusha presha ya hawa Mafarisayo ambao wanataka watu wengine wasiweze kupona.
He came and reduced that pressure of these Pharisees that wanted people to not be healed.
Angalia roho mbaya ya hao watu.
Look at the hearts of these people.
Hawakupenda kwamba huyu ndugu angepona.
They did not want this person to heal.
Walipenda kwamba bakie mgonjwa miaka yote.
They wanted him to stay sick for so many years.
Bwana tuhurumie sana.
God forgive us.
Haleluya.
Amen.
Walizidi kusema maneno mabaya.
They discussed among themselves.
Pressure ni tension.
Pressure is a sign.
Ni tension, yani niseme nini?
It's a temperature.
Ya, ni hivyo. Asante sana, Mungu akubariki sana. Pressure ina maana ni msukumo wa moyo,
Pressure means it is the pushing of a heart.
yani moyo unaposhtuka na unadunda na unakupa mawazo mengi, inakupa muundo wa mawazo, na hayo mawazo yanakupa wewe kuwa katika hali mbaya ya kutaka uweze kuangamiza maisha yako.
When your heart is shocked and your heart is beating, and gives you a lot of thoughts. It gives you a lot of thoughts. All those thoughts, they give you to be that when you're in a bad situation, they want you to suffer in your life.
Mungu atuhurumie sana.
God forgive us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma Mwanzo mlango wa 4 verse ya 8,
If you read Genesis chapter 4 verse 8,
Mungu anamwambia Kaini hivi,
God told Cain,
ndugu yako yuko wapi?
where is your sibling?
Kaini akasema hivi, mimi siko mlinzi wa ndugu yangu.
Cain said this, me, I am not the protector of my brother.
Maana Habili Mungu alikuwa amembariki, lakini Kaini akawa na roho mbaya, akamwambia nduguye, twendeni shambani.
Because Abel, God has blessed him. But Cain had bad hearts, was telling his sibling, let's go to the garden.
Walipokwenda huko kondeni, akamwinukia ndugu yake akamuua.
When they went down there, he killed his brother.
Nini? Kwa sababu presha ilimpanda.
Why? Because pressure increased.
Kwa sababu sadaka ya Habili ilikubaliwa, lakini sadaka ya Kaini haikukubaliwa.
Because the offering of Abel was given, but the offering of Cain was not accepted.
Kwa sababu gani?
Because why?
Kwa sababu alikuwa na roho mbaya.
Because he had a bad Hearts.
Bwana tuhurumie sana.
God forgive us.
Pressure inaweza ikapanda kama utakuwa na roho mbaya.
Pressure can increase. If you have a bad heart, pressure can increase if you have bad thoughts on other people.
Pressure itaweza kupanda kama utakuwa na mawazo mabaya kwa watu wengine. Pressure itaweza kupanda na sio kitu kizuri.
Pressure can increase. And it's not good at all.
Bwana tuhurumie sana.
God forgive us.
Haleluya.
Amen.
Kaini akamwamkia mdogo yake akamuua.
Cain killed his sibling.
Kaini hakupenda kwamba mdogo yake aweze kuishi.
Cain did not want Abel to live.
Mafarisayo hawakupenda huyu ndugu aweze kupona.
The Pharisees did not want this man to heal. They were not happy about that.
Hawakufurahia jambo hilo. Na ni hivi katika ulimwengu wa leo, watu wengine hawafurahii kwamba wengine wangeweza kuendelea mbele.
And it is like this in this world. A lot of people are not happy. They're not happy for others to get blessed.
Wanapoona wengine wanaendelea mbele, wao viroho vinavimba na wanaanza kusaga meno kwa ajili ya ndugu wengine.
They see other people go forward. Them in their hearts, they start giving bad hopes for their friends.
Mungu atuhurumie sana.
God forgive us.
Haleluya.
Amen.
Mathayo 2:2 nasema
Matthew chapter 2 verse 2 says this.
pressure ni kitu ambacho sio kizuri sana.
Pressure. It is something that is not good.
Kinaweza kukufikisha mahali pabaya kama hauta control moyo wako, utulize, ushushe, maana unakuwa na key ya kusema hapa naweza kujituliza na vitu vinakuwa vizuri, hakuna problem.
It can take you to bad places if you will not control your heart to rest it, to reduce it. You have a key. Here I can reduce myself. Here I can calm down and things will be good.
Biblia inasema nini?
What does the Bible say?
Mamajusi wakaona nyota mashariki.
The apostles saw
Mathayo 2:2.
the Matthew chapter 2 verse 2.
Mamajusi wakaona nyota kule mashariki, wakaifata ile nyota, na walipofika kwa palace ya Herode, ile nyota ikadisappear, ikapotea.
The apostles saw the star in the sky. They saw that the star. When they went to the palace of Herod, that star disappeared.
Na walipoingia kwa Herode, wakamuuliza Herode hivi, yuko wapi aliyezaliwa?
And they went to Herod. They asked Herod, where is the person that was born?
Maana tumeiona nyota yake, nasi tumekwenda kumsujudia.
Because we saw his star. We came to,
Maana amezaliwa mwingine mfalme ambaye twastahili kwenda kumwabudu.
for he was born another king. For right now we must go and
Sikia, Herode aliposikia kwamba kuna mfalme mwingine amezaliwa, pressure ilipanda.
when Herod heard this, that there is another king that has been born, pressure increased.
Amen.
Amen.
Moyo ukapanda sana.
His heart increased.
Akasema haiwezekani kwamba kuzaliwe mwingine mfalme badala yangu mimi.
He said it cannot be, for there is another king to be born, but it's not me.
Akakusanyisha watu wake akawakusanyisha.
He surrounded a lot of people. He brought them together.
Akamwambia, niambieni amezaliwa wapi?
He told them, tell me, where is he?
Akasema ndiyo, imesemwa atazaliwa Bethlehem.
He said he was born in Bethlehem.
Isaya alisema, Mika alitabiri, na Balaamu na wengine wakasema atazaliwa.
People have prophesied. All these people have prophesied that he'll be born.
Lakini huyu mfalme akasikia roho mbaya sana.
But this king had felt bad in his heart.
Akaamua, hakuna lingine, aka katoto omwe nikamalizie huko huko matiti.
He wanted, he planned. There's nothing else. That this little child, just finish him down there.
Bwana turume sana. Haleluya.
Amen.
Pressure ikapanda
Pressure increased
juu ya katoto tu kanazaliwa, mfalme mzima, katoto tu kanazaliwa na pressure inapanda.
because of this little child being born. A big king. A small child is born and pressure is increased.
Mukatafute kwenye mumalizie kule kule matendo.
Find where they are. Finish down there.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Herode, kwa sababu ulikuwa mpango wa Mungu, hata kama pressure ilimpanda, lakini Yesu hakuweza kuwa.
But Herod, because it was the God's plan, even if pressure had increased, but Jesus did not die.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie leo hii, usichukie kwa sababu ndugu yako amefanyikiwa.
Let me tell you today this. Do not hate because your friends are getting blessed.
Usichukie kwa sababu ndugu yako amepata.
Do not hate that your friends have gotten.
Maana dunia hii tunaishi, vitu viko zigzag zigzag.
Because the world we live in today, things are random.
Hasira zinapanda kwa watu, fitina zinajaa ndani ya watu, kujitenga na Mungu kumejaa ndani ya watu.
Hatred increases in people. Hate is within people. Separating yourself from Jesus is in you.
Acha nikwambie hivi kwamba pressure inapokupanda utakufa.
Let me tell you this. Pressure, when it gets you, you will die.
Amen.
Amen.
Kweli mbele za Mungu utakufa.
In front of the Lord, you will die.
Lakini dawa lipo.
But there is a medicine.
Shusha pressure.
Reduce your pressure.
Uishushe.
Reduce it.
Unaweza usikufe kimwili. Utaweza kusema, Mbona mimi niko sawa?
You could not die in Flesh. You can say, oh, why am I good?
Lakini utaweza kukufa kiroho.
But you can die in your soul.
Lakini kimwili tunakuona unatembea, unakula chicken, una enjoy maisha, una gari nzuri, lakini kumbe umekufa.
But in your flesh, we see you're walking, you're eating chicken, you're enjoying your life, you have a good car, but really you have died.
Bwana tusaidie sana.
God bless us.
Haleluya.
Amen.
Hasira itakuja, fitina utakuwa nayo, lakini jiepushe na mambo haya ili kwamba uweze kusolve maisha yako.
Hatred will come, jealousy will come, you will have jealousy, but separate yourself from those things so that you can fix your life.
Amen.
Amen.
Utakosa mbingu ukiwa na pressure ya moyo.
You will not go to heaven if you have pressure within your heart, pressure of your soul.
Nasema pressure ya roho, sio pressure ya mwili.
It's not pressure of the flesh, pressure of your soul.
Pressure ya roho ya mtu wa ndani itasababisha ukose mbingu.
For someone inside, it will prevent you from getting this blessing.
Bwana tusaidie sana. Na nikwambie hivi,
And to tell you this,
Mungu ana uwezo wa kufanya chochote.
God has the strength to do anything.
Mungu ana uwezo wa kufanya chochote.
God has the strength.
Lakini usiwe kama wale watu.
But do not be like those people. When they see their neighbors,
Anapoona jirani yake sijui ameowesha binti, yeye pressure inapanda.
they have gotten married, pressure increases.
Atampatia mali.
They're going to give them dowry.
Sijui amekomalisha.
Oh, they have grown.
We kiroho kinapanda.
Your heart increases.
Sichunge na wewe kwako akomale.
Just wait for yourself. Your child, they will also grow.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Munawishe na umupakale mafuta wako.
Cleanse them and put lotion on them.
Haleluya.
Amen.
Na yako mali na wewe utafikia mtu.
So that they can grow and they can have a good future.
Lakini pressure isikupande kwa sababu mwenzako amenunua kanguo.
But pressure should not increase because your friend has bought a shirt.
Pressure isikupande kwa sababu mwenzako ametoka hapa ameenda hapa.
Pressure should not get you because your friend has stopped from here to there.
Hapana.
No.
Mwenzako amepata kazi, kiroho kinapanda.
Your friend has gotten a job. Your heart gets up.
Unakuwa Herode.
You become Herod.
Unakuwa Farisayo.
You become a Pharisee.
Acha.
Stop.
Tuliza pressure.
Reduce, manage your pressure.
Shusha moyo wako.
Put your heart down.
Usiwaze mabaya mbele za Mungu, maana utakufa.
Do not think badly, because you will die.
Moyo wako utauua na huendi mbinguni.
Your heart, you will kill it, and you will not go to heaven.
Bwana turume sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chunga moyo wako, utulize, ushushe ili vitu viwe vizuri.
Manage your heart. Put down, be humble, so that things can be good.
Unaona ndoa ya mwenzenu, wanaishi vizuri na mke wake, wanaishi vizuri na mume wake.
You see marriage of your friend. They're living well with their life. They're doing well with their husband.
Sasa wewe kiroho kinavimba.
Your heart is not resting.
Sasa juu ya nini?
Why?
Situlize tu moyo.
Just manage your hearts. Be humble.
Mpende wa kwako na maisha yataendelea, yatakuwa vizuri.
Love yourself, your own, and your life will be good.
Hakuna mke mbaya duniani na hakuna mwanaume mbaya duniani.
There is no bad wife, and there is no bad husband.
Wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
All of us, we are built from God.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
All of us have been built in the example of God.
Na Mungu akasema nimeona kila kitu ni kizuri duniani.
And God said that everything is good in the world.
Fanya hivyo utakusaidia sana.
Do that, it will help us a lot.
Yaani chunga muda wako.
Manage your time.
Unajua kwamba mvua inaweza ikanyesha Logan na isinyeshe Goodna.
You know that rain can come in Logan, and it does not come in Goodna.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja lakini ni kweli
Are we together? Is it true?
mvua inaweza ikanyesha Logan isinyeshe Goodna.
Rain can come in Logan, and it's not in Goodna.
Lakini sio kusema kwamba watu wa Goodna watakuwa na kiroho kibaya kwamba mvua Mungu amenyesha mvua Logan, kwamba sisi tuanze kusema vile mabaya mabaya.
But it's not saying that people in Goodna, they will have bad hearts. Because God has given rain there. Say we are saying bad things about them. No.
Tulia, chunga muda wako.
Be humble. Manage your time.
Ipo siku mvua itanyesha Goodna na isinyeshe Logan.
When the rain comes there, and it does not rain in Logan, that is how God is doing it.
Ndio hivyo Mungu anafanya, na ndio maisha tulivyo.
And that is how life we are living.
Usione unapata kisha unaanza kudharau mwingine, au usione mwenzako anapata, wewe unaanza kupandisha pressure, roho yako unaanza kuifanya vibaya.
Do not see that you receive, and then you start underestimating your neighbors. Do not see that your friend has gotten, and you start having pride. Your heart, you make it bad.
Hapana, tulia, muda wako upo.
No. Reduce. Be humble. That your time is coming.
Labda Mungu atakuinua zaidi
Maybe God will lift you up more than them.
kushinda hawa wengine.
More than those that have been lifted up before you.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Are we together?
Nasema hivi, calm down.
I say, calm down.
Shusha.
Be humble.
Shusha pressure.
Reduce your pressure
Ni kwamba vitu vyako viwe vizuri sana.
so that your things can be good.
Yaani ujifunze kutafuta furaha.
Teach yourself to find happiness.
Kila siku jifunze kutafuta furaha.
Every day, teach yourself to find happiness.
Na la pili, kaa na watu salama.
And another thing, sit with people in peace.
La tatu, Mungu anajua haja, hajakusahau.
And the third thing, God knows your reason. He has not forgotten you.
Yeye anajua, anakutunza, ana uwezo wa kufanya chochote.
He knows. He is protecting you. He has the strength to do whatever.
Anasema hapa, maana ninawawazia mawazo yaliyo mazuri.
He says here, for I have plans for you.
Yeremia 29:11.
Jeremiah chapter 16, chapter 29, verse 11 to chapter verse 11.
29 na mstari wa 11. Anasema Mungu hajakuacha, Mungu anakujua kwa sababu mawazo ya Mungu ni kukuwazia yaliyo mazuri.
God has not forgotten you. God knows you because the plans, his plans, is to think good of you.
Acha kuhangaika, acha kuwazia watu wengine mabaya.
Stop suffering. Stop thinking bad about others.
Mungu atakuinua kwa wakati wako.
God will lift you up on your own time.
Wewe tulia tu ndani ya Yesu, maana Yesu anaweza mambo yote, ana uwezo wa kukusaidia na anaweza kubadilisha kila kitu.
You should stay within him. For he has the strength to do anything. He has the strength to help you. And he can change everything.
Shusha pressure, uwe mwenye upendo,
Be humble. Reduce your pressure. Be someone that has love.
tenda yaliyo mazuri ili kwamba Mungu aweze kutenda yaliyo mema katika maisha yako.
Do good so that God can do good within you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Amen.
Amen.